Yeah.
Kwa nini ulie njaa dana mvua zinanyesha?
Ndio
Kwa nini yani?
Alafu tuna ligi hiyo hapa ya kitajiri kabisa.
hapo sasa.
Kwa nini yani?
Eti.
Ina TV ndani.
Umekumbusha Vanessa na mheshimiwa eh?
Eba, mimi nataka nimcheki Chidi hapa.
Ah, okay.
Kwa sababu yeye alikuwa Konde Gang akatoka.
Chidi alitoa mpaka ushauri akasema, niliona ile ilikuwa ni story ni nini kwamba watampokonya kila kitu. Niliona ile, ngoja niitafute nilipoiona.
Mambo ya mikataba hiyo. Kama kilikuwa kwenye mkataba watu wanachukua.
Kama usiniambie kwamba zile ndinga nazo
Yeah. Ah, kabisa. Kwamba nyumba yako ilikuwa kwenye mkataba unayoishi. Ya gari lako la kutembelea.
Wanachukua.
Hata kabati lako la nguo.
Hivi kwa nini vitu kama hivyo visio vinawekwa kwenye mkataba?
Walirudisha kila kitu wale.
Ziwe tu ni favor, sawa?
Vitu gani?
Hivyo vya nyumba na magari.
Asi inategemea.
Magari hizo hayo.
Sasa hivyo utavilipa?
Inategemea. Lakini kuna mikataba wasanii wa kiterminate wanatakiwa walipe mkwanja ili viweze kuwa vya kwao. Kwa ambao wanaweza wanalipa, vinabaki vya kwao. Kama hizo master za kazi za nyimbo nazungumzia.
Niliona hii ya Chidi alisema hivi atafika sehemu kwa huruma ya watu itatoka termination contract BASATA na kuachiwa huru na kupewa digital platform yake, lakini itambidi arudishe kila kitu ambacho amepewa na lebo kama gari, nyumba na kadhalika, na pili atakapokabidhiwa hiyo digital ataikuta haina kitu, ataikuta haina hata mia. Kama anachukua hela zao
Sasa watakuachia za nini?
Sasa kwa sababu wewe si ndio unaenda kuanza maisha mapya.
hivi hivi. Sema ndugu, mimi pale nakuwa nimenufaika na nini kama msanii?
Umenufaika kuachiwa uende ukaanze upya.
Jina
Umepewa, ushapewa brand hiyo uko nayo, wamekubless.
Itumie brand yako vizuri.
brand ambayo ni jina langu
Kazi zako kwa ujumla.
Chidi.
Yeah, ndugu yangu vipi?
Bana vipi kakaangu?
Kwema?
Uko poa?
Alhamdulillah za kwako.
Kwema kakaangu, long time no see you bro.
Bro, kitambo tulionana tangu siku ile.
Bana, by the way hapa nataka tukusikilize Planet Bongo.
Sawa.
Si fresh?
Sawa, tuondoke.
Watu wa Planet Bongo wanataka kusikia kakaangu, wewe uliwezaje kuondoka kwenye bilioni pale? Maana Ibraah nimesikia anatakiwa alipe bilioni kaka. Wewe bilioni nyinyi nasikia na nyinyi mliambiwa mlipe. Nyinyi mliweza vipi kuondokana na hilo balaa?
Kwanza kabisa sisi hatukuvunja mkataba. Ule mkataba unasema hivi, kampuni ikivunja mkataba inatakiwa imlipe msanii milioni 10,
Ndio.
lakini msanii akivunja mkataba anatakiwa ilipe kampuni bilioni 1.
Ala.
Mkataba ndio unasema hivyo. Sasa hapo kwa maelezo ya mkataba ulivyokaa, Ibraah ndio anataka kufanya nini?
Kuondoka.
kuvunja.
Kuvunja.
Kutoka kwenye kuvunja mkataba. Ndio maana inamlazimu kulipa bilioni 1 kwa sababu ni kitu ambacho kimeandikwa kwenye nini? Kwenye mkataba.
Kwa experience yako unamwona akivuka kwenye huo mchongo wa bilioni amna amna naye abaki huru kidogo, au ni lazima itabidi alipe tu, hakuna namna?
Sasa hapo itategemea labda na huruma nini ya Tanzania na watu wa East Africa kwa ujumla. Yaani itategemea hivyo kwa sababu yeye mwenyewe mpaka ameeleza na watu wote wameona na wamesikia na ni kitu ambacho kinazungumziwa kila sehemu. Umenielewa kwamba yeye amekuwa anaomba Watanzania wamchangie na vitu kama hivyo. Unaona, lakini ni kitu ambacho inategemea labda bosi wake anaweza akamsamehea, unaona bwana, au inabidi alipwe. Sijajua itakuwaje, lakini kusema ukweli kampuni kama kampuni ikikuwekezea ndivyo inavyokuwa.
Ilikuwa inaonekana kama Ibraah ndo anapendelewa sana pale, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama hata nyinyi uondokaji wenu ni kama Harmonize pamoja na Ibraah, kama wao ndo walikuwa wanapata nafasi kubwa, airtime kubwa ya kurelease kazi zao, ni kama wao walikuwa wanapendelewa sana. Hiki kinachotokea sasa hivi it seems like wasanii wote ambao walikuwa kwenye label ya Konde Gang wanaondoka, na Ibraah naye ambaye alikuwa amebakia naye anachimba zake. Hii inatupa picha ya kuhisi kama inawezekana kwamba lebo zina matatizo au matajiri ndo wana matatizo au lebo watu wanazicontrol kwa miemko.
Mimi naomba nikufafanulie jambo moja hivi kwamba unajua ukikaa vizuri na ukafikiria utakuja kugundua kwamba wapo watu ambao walikuwa na dhumuni kweli la mimi kumiliki kitu kama lebo, lakini wapo watu ambao walitumia iko kigezo cha kumiliki lebo ili kujitunisha kwamba mimi mbona kitu hiki naweza kufanya, yani alikujitengenezea ukubwa, umenielewa?
Ala.
Lakini ile haimaanishi kwamba yeye dhamira yake kweli, mimi nataka niwainue watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine, umenielewa?
Ndio. Nakuelewa.
Ehe, hiyo ina maana wameweza wachache, wengi wameshindwa, lakini wengi wao hawakuwa na maana yani kutoka moyoni kwamba mimi nataka niwe na record label niwe mkubwa. Yani hiyo ilikuwa ni kwenye njia ya kujitumisha katika ukuaji, ilitumiwa kama trick ya ukuaji kwamba ikiaminika kwamba mimi nikishakuwa na record label alafu watu wengine hawana, it means tayari niko kwenye daraja jingine kabisa. Walijitengenezea ukubwa kwenye njia, lakini hawakuwa na maana. Na utajiuliza kwa nini kitu kama record label alafu wasanii wote wanaondoka, maana yake hapo kuna shida ipo katikati.
Ndio. Ambayo shida anakuwa nayo mmiliki wa lebo, kwa maana ya mfano kama Konde Gang inakuwa ni kwa Harmonize au timu yake ambayo ameiruhusu iwe inafanya maamuzi chini.
Unaeleza kila kitu, yaani mkataba ule unazungumza kila kitu always. Sasa unakuta labda kuna vipengele vya collaboration za nje za ndani, umenielewa? Kuna namna ya kutoa track, umenielewa? Siku za yani, kuna siku yani siku zako kila kitu zinakuwa zimeandikwa pale za kurelease nyimbo, umenielewa? Sasa labda pengine inawezekana msanii hafanyi hivyo kwa wakati, msanii labda kuna changamoto tofauti tofauti anakutana nazo na vitu kama hivyo, so unakuta mambo kama hivyo hutokea. Hata sisi mfano, sisi wakati tunaingia pale, umenielewa?
Nyinyi mlivyoondoka mfano?
Mimi nadhani ilikuwa kwa mashahidi, ilikuwa kama watu wote, sababu unapokuwa kwenye kampani kubwa kama ile, yani ku release wimbo, yani unakuwa umeingia alafu unakuwa uko bench, haurelease nyimbo, umenielewa? Ni kitendo ambacho kwa upande wangu mimi kilionekana kwa watu wengi, unaona, kilionekana yani kilikuwa dhahiri, umenielewa?
Ndio.
Sasa unakuta mtu kama huyu anaitishwa bilioni 1 na mtu anajima anataka hiyo bilioni 1, it means ameelekezewa pesa na vitu kama hivyo. So, yeah.
Sasa nyinyi wakati mnaondoka pale mlikuwa mpo vizuri, kwa sababu Ibraah yeye anasema yeye bilioni ataitoa wapi? Kusema za ukweli hana kitu, apeche ya lolo kula kwake yenyewe ya shida.
Sisi kampuni ilivunja mkataba,
Na nyinyi mlikuwa mkiokota pia mkiwa pale kwenye lebo?
umeelewa?
Yaani kwa maana mlikuwa mkipata chochote kitu, yani hizi pesa ndogo ndogo pia mlikuwa mnaokota, kwa maana ya mlichokuwa mnakiimba kilikuwa kinawaletea hela.
Yaani story inavyokuwa katika biashara hii ya mziki kwenye swala zima la mauzo ya mziki, hicho ndio kitu pekee utakutana nacho kwa mwezi. Unaona, utalipwa na utajua umeingiza kiasi gani kwenye kampuni. Biashara mziki hufanyika, maybe kuna show.
Alright, Chidi, tukirudi sasa kwenye ujana wetu na nini, vijana wengi tuko kutafuta maisha and stuff, tuna ups and down na vitu kama vile pale. Njia ambayo anaitumia Ibraah kutoa ya moyoni yake kupitia mitandao ya kijamii, kwa mtazamo wako wewe iko sahihi na unahisi itamsaidia hapo baadaye?
Naweza nikaeleza kitu kimoja. Sasa unajua mpaka mtu anaomba Watanzania nisaidieni, maanake hakuna njia nyingine ya kupata, na ndio maana yeye mwenyewe ikawaomba na pia ameelezea kwamba hicho kitu mimi sio yake, unaona. Kwa hiyo ndio maana nawaomba Watanzania. So yeah.
Itamsaidia unaona?
Sijajua kwa Watanzania au East Africa watu watatumia nguvu gani katika kutia hela kwenye hilo, lakini sijajua kusema ukweli.
Alright,
Lakini mimi pia nawaombea Watanzania wasikie kilio cha msanii mwenzangu. Tupo katika namna ya kujipambania, so yeah.
Wewe umemshamchangia maana ameweka namba yake pale.
Mimi nitamchangia, lazima nitamchangia.
That's wonderful. Nimekutana na andiko lako sehemu Chidi, ambapo uliandika atafika sehemu kwa huruma ya watu itatoka termination contract BASATA na kuachiwa huru na kupewa digital platform yake, lakini itambidi arudishe kila kitu ambacho amepewa na lebo kama gari, nyumba na kadhalika. Pindi atakapokabidhiwa hiyo digital ataikuta haina hata mia. Nini ulikuwa unakimaanisha hapa kwa sababu ya kinachoendelea sasa hivi kwa Ibraah?
Mimi nilikuwa kwenye hiyo company. Nilikuwa kwenye hiyo company, lakini hicho ndo kitu ambacho kilinikuta mimi.
All right.
Yes, na labda nimekiweka wazi, pengine kinaweza kikabadilishika, lakini hicho kitu tumekutana nacho mimi na Kim. Umenielewa? Kwa sababu sisi shughuli yetu tu haikuishia pale, tulikwenda mpaka BASATA na nini, unaona.
Yes. Unajua mnapokwenda sehemu kama kwa walezi BASATA, naenda kuitafuta ile sheria na vitu kama hivyo, kwa sababu tulitaka pia termination contract itoke kwa wakati. Vile ambavyo inacheleweshwa kutoka kwa wakati, it means IT wa kampuni anajaribu kufiksi mambo katika benki za nyimbo za wasanii. Akishakamilisha, akiwasilisha kwa bosi, na maana bosi anatoa termination contract, kisha unakabidhiwa digital yako ukiwa unaambiwa rudisha kila kitu, kama ni nyumba, gari, nini na nini, unarudisha kwenye kampuni, unakabidhiwa digital. Sasa ukienda unakuta digital haina kitu.
Ndo bana nusu. Hivi kwenye mikataba yenu mnaambiwaga like nyumba hii tunakukabidhi ama gari hili tunakukabidhi, ukiterminate mkataba tunachukua vitu vyetu?
Hakuna anaye complain kuhusiana na hilo, kwa sababu ni kweli kwenye mkataba havipo hivyo vitu.
Havipo.
Ya, havipo kwenye contract. Yani hakuna gari wala nyumba.
Du.
Isipokuwa pa inakuja tu kutumika sasa urafiki, vile labda bosi anaweza akawa analipa mambo ya nyumba labda maybe na usafiri pia wanajua, kwa sababu msanii utakwenda studio, utakwenda sehemu mbalimbali kwenye events na vitu vingi, kwa hivyo lazima utapata kitu kama usafiri, lakini ile haipo kwenye mkataba. Yeah.
Mimi nilijuaga hayo mambo yapo kwenye mapenzi tu, like Rich akininunulia gari nikimwacha ananipokonya, kumbe mpaka huko.
This is Africa, tusisahau hicho kitu. Sisi ni Watanzania, tumetoka kwenye maisha fulani, sio rahisi sana. Yeah, sio rahisi sana mtu akanunua kitu kama usafiri afu akamkabidhi mtu, sio rahisi sana.
Kwa kweli, kwa bei gani? Kivipi yani?
Mambo yamekuwa ni mengi sana. Bana Cheed, tunataka tujifunze kitu kimoja kwa sababu sisi tunapiga tu story hapa, alafu kuna wasanii wengi ambao wanatamani kuingia kwenye hizo record label ambazo zinaonekana zina changamoto pia. Hivi kibongobongo tukizungumza, waona experience hiyo. Tukizungumzia record label tunakuwa tunamaanisha kitu gani? Kwa maana ya zile accommodations kama msanii na wale wanaomsimamia, kwa sababu wao experience pia.
Kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kizingatiwe ni hiyo biashara ambayo mnakwenda kufanya kwenye hiyo record label. Kwanza wataangalia kipaji chako, wataangalia kila kitu kwenye hiyo system, alafu mtakwenda kufanya biashara. Lakini kwenye biashara hiyo ndo kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinamlinda msanii. Sasa hivyo vitu ambavyo vinakuwa vinamlinda msanii mara nyingi huwa haviandikwi kwenye mkataba.
Okay.
Isipokuwa kama ni utapewa nyumba, magari, vitakuwa vya mdomo, haviwezi kuwa, unaona, haviwezi kuwepo ndani ya mkataba. Na ndio maana mkataba kama hivi ukivunjika, huwezi kukuta sijui kuna gari ilifanyika hivi, sijui kuna pesa gani. Utarudisha vitu vyote, kisha termination contract itatoka, alafu utakabidhiwa digital yako ukaanze alifu kwa ubiti.
That means hapo unapokabidhiwa hiyo digital platforms na master ya nyimbo ambazo zimefanyika ndani ya muda wa mkataba inakuwa iko chini yako.
Yani samahani kidogo, sorry.
Nasema wakati sasa umekabidhiwa digital yako unaondoka. Kwenye swala la master, kwa maana ya kwamba ile master ya kumiliki kazi ambazo zilikuwa ziko chini ya record label that time, kwamba ule muda wa mkataba uliokuwa mnafanya kazi kwa pamoja, master ya kazi zako zile unakuwa nayo wewe ama inabaki tena kwenye record label?
Sasa hapo itategemea kwa sababu kwenye mkataba kuna kifungu kimoja kinasema, kilikuwa kifungu namba 15 kinasema kwamba yani ukisha saini mkataba na kampuni hii, maana yake kazi zote za mziki wako, yani mziki wako ni mali ya nini? Mali ya kampuni.
Do.
Unaona? Sasa unajua hapo kuna mazungumzo, huwa haiwezi tu tukavunja tu haraka haraka, lazima mtakaa chini. Na ndio maana sisi tulikwenda mara nyingi sana, si chini ya mara 8 mara 10 hivi BASATA kwenda kurudi zile, kwa sababu ya vitu kama hivyo, kwa sababu kwenye mkataba pia kuna iko kifungu, unaona.
Yeah.
Ukiacha mbali kuvisoma vifungu kama vya kulipwa vya hivyo vya kulipa kampuni bilioni 1, sijui kampuni italipa milioni 10, umeona. Yaani ukiachana na hivyo kuna kifungu ambacho kinasema kwamba ukisha saini contract na hii kampuni, basi unatakiwa ujue kwamba huo mziki wote yani ni mali ya kampuni.
Du, noma sana. Bana, yeah, mambo ni mengi.
Na wewe pia.
Ibraah, ilipita kama mwaka kasoro miezi 4 hivi hajaokota pale. Umesha ku experience hiyo ukiwa pale Konde Gang?
Yani kuokota.
Kwa maana ya kupata mkwanja ama stahiki ya miraba ambayo inahusiana na kazi zako.
Hapana, kwa upande wangu hapana, haikuwa hivyo.
Haijatokea.
Haijawahi kutokea. Maybe itakuwa labda umechelewa mwezi huu kidogo, mwezi unaokuja labda utakuta ndani ya wiki 2. Yeah, so yeah.
E bana, hiyo love ya wasanii unaiona iko real kweli, kwamba kwenye shida kama hivi tunaona watu wana mshauri sasa hivi Ibraah kwamba we ondoka, we baki, ukitoka hapo utapotea na issue kama hizo. Hiyo love kweli ipo mwanangu, au unaona kuna watu wanataka kwenda na upepo pia wa Ibraah?
Unajua kila mmoja na mtazamo wake kwenye mambo kama haya. Unajua hata ukisoma comment ya mambo mengi tu unaona kila mmoja anakuwa na mtazamo wake na vitu kama hivyo. Unajua siri zaidi anayejua yeye mwenye msanii kama msanii, unaona? Yani msanii kama msanii ndo anajua uzito wa jambo lake au wepesi wa jambo lake. Unaona, hao ambao wanatoa mitazamo ni mitazamo tu, lakini msanii pale anatakiwa ajue nini cha kufanya yeye kama yeye.
Okay.
Yeah.
So yeah, na msanii akitoka hiyo haimaanishi kupotea, kwa sababu kama utakuwa unafanya mziki kwenye njia nzuri ya back to back na unakuwa una kampani yako, una timu yako vizuri, kila kitu kinakwenda sawa.
Si ndio? Si ndio sasa?
Kwa mtu kama Ibraah sio rahisi hivyo watu ambao wanategemea.
Okay.
Yeah.
E bana, last time kuongea nani lini?
Nimekutana naye tu nafikiri kama wiki moja kama na nusu hivi kama sikosei, au wiki 2.
Okay.
Yeah, tulikutana kwa T-Touch pale.
Okay.
Sound nice. Sasa Cheed,
Naam brother.
Konde Gang hawa hapo shapita pale. Wana Ibraah akiondoka wanakuwa wana msanii. Kings pale pana Vanilla, pana Keituga, pana Tommy Flavour, pana Abdu.
Tommy Flavour.
Wakitaka kurudisha lebo moja hapa, lebo gani una sign mapema chap kwa?
Haiwezi kutokea hiyo brother.
Utaki tena.
Siwezi yani sijawahi kufikiria tena. Yani sijawahi kufikiria kitu kinaitwa record label.
Au unaona anzisha ya kwako?
Na zipo sababu ambazo zipo wazi jamani.
Eh.
Umenielewa? Mimi nitakwambia kitu kimoja, ukihesabu,
Eh.
Ulikuwa unasema ukihesabu?
ukija kutizama vizuri, unakuja kukuta ni watu ambao hawapo nini? Watu ambao hawapo kwenye record label ndio wanafanya vizuri kazi zao. Changamoto ni nyingi sana kwenye record label, na mimi nimeshajifunza, nimeshapita, nashukuru tunaishi vizuri, tuliachana kwa wema, lakini sijawahi kufikiria wala siwazi kabisa kurudi kwenye record label.
Alright.
Sasa unadhani ni unajua mara ya kwanza ilikuwa inaonekana kwamba mtu akiwa kwenye lebo ndo tobo lake lipo hapo, ushafanikiwa, watu wanakuheshimu kichizi.
Yeah.
Lakini this time around ukionekana upo kwenye lebo watu wanakuchukulia baridi tu.
Kwanza wanakuonea huruma.
Familia, wengine wanaanza kulia kabisa, unajua. Wanaona, mwanetu vipi tena huko?
Kitakachofuata
Mbona imekuwa ghafla sana hivyo?
Hiyo kwanza, hiyo picha ukigundua hata walioanzisha sana mchezo huu wa record label, umeona kuna namna fulani ambavyo walifanya kwenye record label zao mwanzoni, walitambulisha watu wao vizuri, wakainvest na vitu kama hivyo. So ile kwenye jamii, na kama mtu ana talent akiona, ndio anaona hiyo picha kwamba da, kumbe kuna maisha yale na vitu kama hivyo. Yeah.
Sasa labda leo kwa mara ya kwanza kaka unaweza kufunguka kidogo ukatuacha na jambo moja. Hivi sababu kubwa ambayo iliwatoa Kings ilikuwa ni nini kwani?
Bana, sisi hatukutoka kwa ubaya. Kila siku hili jambo najaribu kulisema.
Yaani nyinyi hamkutoka kwa ubaya, lakini kuna sababu ambayo iliwafanya mkaona sasa tuage jamani, tuachane kwa amani.
Kulikuwa hakuna sababu yoyote mzee. Na kuna muda natamani nisiwe nazungumzia vitu vilivyopita, kwa sababu natamani sana Watanzania wasikilize mziki, basi nizungumze na mashabiki zangu wasikize mziki.
Kwa kweli.
Sitamani tena hata kuzungumzia hii story ya hizo sehemu ambazo nimepita.
For sure.
Yeah.
Project vipi sasa kakaangu? Maana mambo yenyewe ndo haya, ushakuwa solo artist, unafanya harakati zako mwenyewe. Project zinaendaje kaka?
Yeah.
Sayalini ndo hapa sasa.
Project naandaa hivi karibuni na release song. So project zipo tayari, zipo nyingi, zipo collab, yani mambo mazuri mengi yanakuja kaka. Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Basi all the best. Sisi uzuri ukiachia mashine yako dakika 0 tunadondoka Sayalini.
Sasa si familia kabisa.
Si ndio?
Shukrani sana.
100% si support yetu unayo hapa kaka.
Yeah, nashukuru sana familia.
Planet Bongo for everybody.
Yo.
yao yao.
That's Chidi.
Yeah.
Nimependa atamchangia.
Yeah, atachangia.
That is what we call love.
Sema elimu ni kubwa pia.
For real.
Wasanii ambao mnachipukia, najua mmesikia mambo ambayo yapo kwenye record label, kwa sababu unajua I know, sio ya ovyo, yana push kwa sababu unajua kuna msanii ambaye anataka kuanza game, ye lengo lake la kwanza kufikiria ni kwamba ni sainiwe record label fulani, yani ajifikirie kwamba afanye kazi poa ili atoke au apush game yake, anaifikiria record label.
Ni mambo ya ovyo au? Ni kama mambo fulani ya kushangaza.
Kwa hiyo haimaanishi kwamba ni mbaya, ila tahadhari kama hizi mnazipata pia.
Anaweza kuwa Oh, yes, speaking of tahadhari, anaweza kawa na wazo like nataka
Yeah. Imagine mtu master kazi zako zote ambazo umefanya chini ya record label kama miaka 5 4, hauna mamlaka nayo tena.
unakuwa umekubali mwenyewe kwenye maandishi. Sasa speaking of tahadhari kama hizo, ndio inabidi unapotaka kweli kwenda kusaidia kwenye lebo fulani, jipange, tafiti like wenzangu walifanya nini, walipita wapi na wapi na wapi, na kitu gani hasa kiliwakwamisha wao kukaa pale. Ukiweza kurekebisha rekebisha, ukihisi unamudu hizo mikiki mikiki, just go in.
Vijana wanasaini mikataba ambayo inawaruhusu mabosi zao kuwamiliki hadi wao. Sijui unaelewa nikisema hivyo, kwa sababu kuna wasanii wanasaini kwenye lebo kwamba yani lebo iwe inamiliki 60% ya mali zake, yani kuanzia yeye, muziki wake, maisha yake, chochote kile.
Ai, nimekuelewa sana. Imagine.
Ikitokea endorsement, lebo inachukua 60%, anachukua 40. Kiasi kwamba akitoka zake hapa sasa hivi akanunua kipedo, 60% ya umiliki wa kipedo ya lebo, yeye ana 40.
Mfano.
Ikiwezekana mnakipiga na alama kabisa, huku red huku black.
Sawa. Haya,
Sasa mkiwa mnachima ni mkichane sijui.
tukizungumzia in terms of money ili watu waelewe sasa hizo 60% ambazo Rebo inachukua, wewe ndio unachukua 40. Kwa mfano kwenye milioni, Rebo anachukua shilingi ngapi?
Milioni unaenda mbali, zungumzia 100,000 tu, hesabu ya kawaida.
Milioni lebo inachukua 600,000, wewe unachukua 400,000.
Twende kwenye milioni huko huko. Oh.
Kumbukeni kuna kodi hapo pia, VAT 18% hapo.
Na bado wanakulipia kodi ya nyumba, wanakupa na magari pia.
Ah.
Kwa kwenye milioni 50, kwenye milioni 50 manake lebo inachukua kama milioni 50, lebo inachukua kama milioni kama 30 hivi.
Ngoja. 60% eh. Milioni 50. Kumbe nakuwa nachukua 20. Mimi ndo nimeenda kuimba pale.
Wao si ndio wanakubrand.
Jina langu na nyimbo unakuta nimeandika.
Jina sio lako ule ulivyokuja kwetu ulikuwa unaitwa Raymond. Sasa hivi uko Rayvanny. Tupe bilioni wewe vipi?
Bila Raymond Rayvanny ingetokea.
Sema hizi record labels zitakuwa zinalipa sana kodi.
Oya, game ina change. Kweli eh?
Yeah.
Ndo game inavyo change. Zamani ulikuwa ukisainiwa kwenye lebo unaonekana mtu wa maana kabisa.
Tuondoke.
Asi amesema, sikasema Chidi.
Sasa hivi ukisainiwa watu wanaanza kulia kwanza, wanafunga kwa maombi, wanafunga kwa maombi.
Wanakuonea huruma. Ndio yale masuala kwamba ndio yale masuala ya mitandao ya kijamii kwamba kuna mtu ukimwona Instagram badala umuonee huruma, wewe unamuonea wivu.
Mama yangu vipi tena jamani? Nimeamka kichwani na mahangover.